Kwanza kuwa mahali hapa
We thank the Lord to be in this place.
ni kwa neema ya Mungu, ndio maana tuko mahali hapa.
It is by His grace that's why we are here.
Tunashukuru kwa sisi wote ambao tulikuja,
I also thank everybody that was able to be here.
na sio kwa nguvu yenu, bali ni kwa neema tu ya Mungu.
It's not by your power, but by His mighty.
Ya, kwa sababu kwenda kuzungumza na baba yako ni neema.
As to go to speak to your father is the grace.
Pia tunashukuru baraza kwa kutupa nafasi.
And we also thank the leadership of the church to give us this opportunity.
Ya, Mungu awabariki sana.
And may God bless them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So siku ya leo itakuwa siku njema sana.
And today is going to be a great day.
Nawaza ambao walikuwa jana kwenye maombi,
I believe those who were there at the prayer meeting,
ya tutapitia huko huko tukazie.
and we were there, and that's why we continue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah, tutakazia hapo sababu ndio kuna tatizo.
That's why we'll be speaking, because that's why we have a problem.
Tutakwenda kuimba nyimbo ya wokovu na Desa Nonante kabla tujaingia katika neno.
I will sing the song of salvation 291.
Lakini tungeomba kila mtu aweze kujifungua, akwende kupata chake.
But we would like everybody to open themselves.
Mimi nijifungue na wewe pia ujifungue.
For me to open up and you also to open up your soul.
Desa Nonante.
291.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojifunza dhambi zangu na zako alizitukuza.
Alizarauliwa
Jesus was looked down
kwa sababu atupatanishe na Mungu.
so that he can reconcile us to God.
So tufungue sasa masikio yetu ya kiroho, sote tuko hapa tukwende kupata maneno ya Mungu.
So we must all open up our spiritual ears so we can listen to the word of God.
So gisi tulisema tutakwenda kukazia
As we have said, we are going to speak upon the things that we spoke about yesterday.
maneno ya jana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So wewe ambaye hukupatikana jana,
You who were not able to come to church yesterday,
leo ni wakati yako ya kupokea ile chakula.
today is your time for you to receive that spiritual food.
Kwa maana hakuna uimani mchakula cha Mungu.
Because
Hakuna kuima chakula cha Mungu mchoyo.
there's no stinginess into the Word of God.
Tutakuwa haraka haraka na wasomaji watatusaidia sana kwenda haraka
And we are going to be quick, and the readers, please try to read for us quickly so we can go with time.
juu tuende na muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakwenda kwanza kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume
We're first going to read the Word of God from the book of Acts,
2:1 tunaishia 4 tu.
chapter 2,
Matendo ya Mitume 2:1-4.
the Acts of the Apostles.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulisoma maandiko hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
We read the book of the Acts of the Apostles.
Matendo ya Mitume yanasema,
The Acts of the Apostles says,
yanazungumzia, ukisoma katika huu mstari wa pili,
if you read the second verse, the chapter 2,
hii chapter 2, so inazungumzia jinsi wanafunzi wa Yesu
it spoke about how the disciples,
walikuwa mahali pamoja
how they were together in the same place,
wakisubiria ahadi Yesu aliwaahidi.
and they were waiting for the promise that God, Jesus Christ has promised them.
Kabla hawajaenda kufanya kazi,
Before they go and do the work of the ministry,
walikuwa kwanza wakisubiria ile ahadi.
they were waiting for the promise.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawangefanya kazi kabla hawajapata ile ahadi.
Amen. And they will not do the work they're supposed to do without the promise.
Yesu kabla hajapaa juu mbinguni
Before Christ ascended to heaven, he gave them a promise.
aliwapatia ile ahadi. Tunakomalia makanisa na waza wengi washajua na nasema nini.
We grew up in the churches, and I believe most of us who have understood what I'm talking about.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla sijazungumza ni ahadi gani, wengi washajua tuko tunazungumzia nini na nataka kusema nini.
Before I said what type of promise, we all know what promise I'm speaking about.
Ahadi ya Roho Mtakatifu
The promise of the Holy Spirit.
walikuwa wakiisubiria.
He said they were waiting for the Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake hiyo ni zawadi ya Wakristo waliomwamini Kristo wanapewa.
And this is the gift to all believers that they receive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakristo wanaomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
All the believers that believe in Jesus Christ to be their Lord and Savior, amen, they receive the Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe sana, wanapewa Roho Mtakatifu.
They receive the Holy Ghost.
Tutakwenda kwanza kufanya utangulizi,
We're first going to do an introduction
tuweze kwanza kujua
to first know
hii Roho Mtakatifu ni nani ndani ya maisha yetu.
who is this Holy Spirit in our lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na waza sote tuliwahi kusikia sana Utatu Mtakatifu.
And we have all heard about the Trinity.
Tulisikia kuhusu Mungu Mwana,
We heard about the Holy Son, the Holy Spirit,
Mungu Roho na Mungu Baba.
and the Holy Father.
So wote hao mkusanyiko wanatumika kama mtu mmoja.
And all the Trinity work as one.
Wakati mwana alikuja, Mungu kama mwana alikuja hapa chini ya jua,
When Jesus Christ descended to earth,
alikuja kutuokoa.
he came to serve us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuja kutuokoa kama Mungu mwana.
He came to redeem us As God the Son.
Wakati alirudi kwa Baba,
And when he ascended to God,
akatuachia msaidizi Roho Mtakatifu.
and he left us with the Holy Spirit,
Maanake Roho Mtakatifu
which means the Holy Spirit
ni Roho wa Mungu.
is the Spirit of God.
Ndio maana inatuaja mtakatifu.
And that is why it's called Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So huyu Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu.
So this Holy Spirit resides within us.
Maanake Mungu anaishi pamoja nasi.
So which means God lives with us.
Mungu ni kama kivuli chako.
God is like your shadow.
Anaenda siku zote za maisha yako.
He follows you for all the rest of your life.
Kwa sababu ulimkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Because you have accepted Jesus Christ to be the Lord and the Savior of your life.
Wengine madhehebu, wengine madini
Other religions,
wanakuwa na watu wao wanaoita wa profeti wakubwa,
they have their archbishops,
lakini hawakuachiwa hii zawadi Yesu Kristo alituachia.
but they did not have this gift that we have, that Jesus Christ left for us.
Yesu ni pekee sababu alituachia.
Jesus is special because he left us with something.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, tunakubali tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu?
Are we truly believing that we have the Holy Ghost within us?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, tunakubali tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu?
Do we believe that we have the Holy Ghost within us?
Sasa tukiangalia wakati wanafunzi walipokea Roho wa Mungu,
So if we look how the disciples received the Holy Ghost,
jinsi walishikamana na huyu Yesu,
the way they were together with God,
walikuwa na uoga kabla Yesu hajakamatwa,
they were afraid before Jesus Christ was arrested.
kabla hawajapokea hii Roho Mtakatifu walikuwa na uoga.
Before they received the Holy Ghost, they were afraid.
Unajua, wangepokea Roho Mtakatifu na Yesu hajakamatwa,
You know, if they received the Holy Ghost before Christ was arrested, no one would have run.
hakuna mwenye angekimbia. Kulikuwa na mabadiliko makubwa.
Because when they received the Holy Ghost, there was a great change within them.
Sasa kama si Wakristo tunasema tuko na Roho Mtakatifu,
So if as Christians we say that we have the Holy Ghost within us,
si tunakubaliana na hiyo wandugu?
are we together on that point?
Sasa tujiangalie sasa, tuko namna gani?
So now we should look at ourselves, how are we?
Si tuko na Roho Mtakatifu?
We said that we have the Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwivi viti unaona viti vingapi viko vide?
How many chairs are empty here?
Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuko na Roho Mtakatifu?
You say that we have the Holy Ghost.
Tunatumika je kazi ya Yesu Kristo?
How do we do the work of the ministry?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunasema tuko na Roho Mtakatifu.
And yet we still say we have the Holy Ghost.
Kweli tunayo Roho Mtakatifu?
Truly we have the Holy Ghost.
Si kwa sababu tulimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
It's because we have accepted Christ to be the Lord and the Savior of our lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuta Wakristo tunasema kuwa tuko na Roho Mtakatifu,
You'll find that Christians will say that we have the Holy Spirit,
lakini tunashikwa na uoga kila mara.
but most of the time we are nervous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Mungu yuko ndani yetu,
When Christ is within us,
hata wachawi waje kukuwanga,
even the witch comes to bewitch us,
kabla haujasema hata neno moja, wanakimbia, kwa sababu aliye ndani yako ni mkubwa kuliko yule aliyewatuma.
even before you speak a word, they run. Because the one who is within you is greater than the one who has sent them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utajisikia Mkristo yuko nasema, Mungu tushushie roho wako.
You hear a Christian saying, God, bring your Holy Spirit.
Unaye roho tayari,
You already have the Holy Ghost.
utumikishe sasa huyo roho.
You must use that Spirit.
Uko unamtafutia tena wapi?
Where are you looking for that Holy Spirit?
Atatoka wapi?
Where is it going to come from?
Wakati na roho wa Mungu, mahali ambapo unasimama, Mungu anasimama pale.
While the Holy Spirit has already resided in you.
Kama kuna madhabahu ya kuzimu yanatetemeka.
If there is an altar of Hades, it's already being shaken.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona Wakristo, tatizo iko wapi?
You see, most Christians, what is the problem?
Kwa maana huyo roho iko ndani yetu
Because that Holy Ghost is within us.
ni kama amesinzia, amezimia, hafanyi kazi tena.
It's kind of like it's asleep. It's not doing the work as how it's supposed to do.
Ndio maana unakuta Mkristo iko na muomba Mungu, lakini iko najiuliza, je, hivi vitu
And that's why you find a Christian, they are praying, And they are asking themselves, is this going to come to pass?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna tatizo kubwa tunakumbana sisi Wakristo tuliokoka.
So there is a great trouble that is there that as Christians we meet every single day.
Kweli tuko na ule roho wa Mungu ndani yetu,
Truly, we have the Holy Ghost within us.
lakini kuna ukiwa wa kiroho ndani ya maisha yetu.
But there is an emptiness within us, within our lives.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo yamedomine ndani ya maisha yetu.
There's a thing that's so dominant in our lives.
So siku ya leo Mungu anatufunulia nini?
And what God trying to reveal to us today.
Mungu anataka kutuonesha
God is trying to show us
jinsi tumezimia kiroho,
how we have become lukewarm in spiritually.
jinsi tuko vide spiritually, tuko vide.
How we have become empty spiritually.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko na Roho Mtakatifu, tunasema tuko na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu.
We say that we have the Holy Spirit.
Tuko na Roho wa Mungu, lakini hatujui kwa nini tunaenda kanisani.
We have the Holy Spirit, but we don't know why we go to church.
Tunasema kuwa tumeokoka, tuko na Roho Mtakatifu,
We say that we have been served and we have the Holy Ghost,
lakini maisha yetu haimpendezi Mungu.
but our lives are not accordingly to how God wants us to live.
Unajua tatizo ya kanisa ya siku za mwisho,
You know the problem with Last Day Church,
roho ndani umekauka.
the Holy Spirit has been empty.
Bwana Yesu asifiwe sana.
The Holy Spirit is empty within us.
Utupu wako, utupu wetu wa kiroho.
Or our spiritual emptiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa mimi na wewe tuko wa Kristo,
You and I, we can be Christians.
tunaenda kanisani, lakini ndani yetu tunajisikia vide, hakuna kitu kiko kinaendeka.
We always go to church. But there's an emptiness within us.
Unaomba Mungu lakini unajisikia sa vide.
You pray to God, but you feel emptiness within you.
Unaweza kufanya mambo ya Mungu tu kwa kusukumwa, lakini huku unajihisi kama hakuna changement.
You do the work of the ministry, but within you, you feel that there is no any change.
Unasikia Mkristo anakuambia kuwa Mkristo kosa tu ni shida, yani
And someone will be telling you to be a Christian is just in trouble every single day.
haujui kama kwa Yesu kuna utamu kuliko kitu chochote.
You don't know that in Christ there is joy and there is hope.
Unakuta kwa Mkristo hauyaonja utamu wa Yesu.
You are a Christian, but you have never tasted the goodness of God.
Kwa maana Yesu ni asali ya uzima.
Because Jesus Christ is the honey of life.
Ukionja hivi haupendi tena kutoka.
When you eat, when you taste it, you don't feel like going back again.
Lakini unakuta tuko wa Kristo ndani yetu hatujisi chochote kile kinaendelea.
But we are Christians, and yet we can't feel the presence of God within us.
Lakini kwa muonekano tunaonekana tuko wa Kristo.
But the way we look, we look like Christians.
Tunaimba, tunaomba, tunafanya kila kitu.
We sing, we pray, we do all the things that meant to be done.
Lakini ndani yetu ni kama hakuna kitu kinaendelea.
But within us, there's kind of like there's nothing that is happening. There's no change.
Kuna vitu vimetawala mioyo yetu.
There is the things that are dominating our hearts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vimedumu ndani ya mioyo yetu
There's things have taken place within our lives, and they are ruling our hearts.
na vimetawala. Ndio maana kuna watu hawaoni uzuri wa kuwa Mkristo.
And that is why people don't see the importance of becoming a Christian.
Kuna watu wengine wanadhani kuwa Mkristo ni shida na matatizo unajibebea.
And other people think that when you become a Christian, it's kind of like you are putting a burden upon your head.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hawajisikii chochote kile kinaendeka ndani ya mioyo,
There's people who don't feel any change going on in their lives.
na ni Wakristo wengi sana
And it's most Christians
katika kanisa ya mwisho.
in this last day church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda kuangalia utupu wetu, ni mambo gani ambayo yanachukua mioyo yetu,
We are going to see the things that make us busy and take the whole place within our hearts.
kisha maisha ya kiroho tukajisikia kama tuko vide.
And spiritually, we feel that we are empty.
Ndugu, tukiingia mkanisa na ndani yetu maisha yetu ya kiroho tunajisikia vide,
If we come to church and we feel emptiness within us,
tutakuwa nasikia vitu vya kanisa ni vya buvivu.
we'll feel like the things of the church, they are all boring.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu mambo ambayo yamewatawala,
There's people, the things that are ruling their lives,
ambayo yametuma wajihisi kiroho kuwa vide.
the things that they make them feel On how their things are going.
Usiona mtu yuko mkanisa lakini iko na waza shift, iko na waza kama balimupatia fine, muda wote iko na waza tu hayo mambo.
They are in church, but all the things they're thinking about is the fines and the thing that they have to do.
Na ndio maana Roho Mtakatifu sasa amanifeste kwetu, tunajisikia kama tuko vide.
And that's when the Holy Spirit cannot manifest himself, because we feel empty within us.
Kwa sababu kuna vitu vishachukua domination ya maisha yetu.
Because there's things that are taking place within our hearts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi vitu ndio vinasababisha tujisikie vide mroho, vinachukuaka viko na conflict na Roho wa Mungu.
And those things bring struggle to the Holy Spirit to manifest himself.
Tukisoma Yohana wa kwanza 2:16.
Let's read the book of John, chapter 2, verse 16.
Yohana wa kwanza 2:16.
First John.
Yohana kwanza. Yohana.
2:16.
First John chapter 2.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So hivi vitu vyote havitokani na Baba bali vinatokana na dunia.
Amen. So all these things have not come from above, but they come from the world.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nitawapatia ile msaidizi,
When Jesus Christ said that I will give you the Comforter,
aliwaambia kuwa na mkusanyike muwe pamoja.
he said you should all gather together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliwaambia wawe pamoja, atawatumia ile msaidizi.
He said they should be together in one accord, and he will send them the Holy Ghost.
Akumwambia Yohana uende pa nafasi yako.
He did not tell John to go on his place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu wanaita kiburi.
There's something that they call pride.
Kiburi ni kitu kibaya sana,
So pride is a bad thing.
kwa sababu kiburi kinajiona kuwa kinajua kila kitu,
Because pride thinks that he knows everything.
na roho ambayo imejaa kiburi,
And this heart that is filled with pride,
Roho wa Mungu hawezi kutenda kazi, kwa maana Roho wa Mungu yuko kwa ile roho ya unyenyekevu kama Kristo.
the Holy Spirit cannot manifest himself. Because the Holy Spirit is on that spiritual of humbleness like Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho wa Mungu anatumika mahali ambapo kuna umoja.
The Holy Spirit works where there's unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine wanajiona kuwa wao hawataki msaada wowote.
There's some people who think that they don't need any help.
Haya ni mambo yanagombana na roho.
These are things that contradict each other.
Katika mtu kama huyo, Roho wa Mungu hawezi kujimanifeste ndani mwake.
Like for such person, the Holy Spirit cannot manifest himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine atakwambia mimi najua Biblia yote, huyu atanifundisha nini?
And there's some people who will say, I know the whole Bible, why are you going to teach me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wameshajiundia ile roho ya kujiona kuwa wao wanajua kila kitu.
They already have that spiritual of pride and they think that they know everything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho wa Mungu hawezi kujimanifeste mahali kama hapo.
The Holy Spirit cannot manifest himself on such person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake wanajiinua,
They exalt themselves.
na hii inatuma kuwa Roho wa Mungu asitende kazi.
And this caused the Holy Spirit to not manifest himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika maisha yetu kama Wakristo, Roho wa Mungu anatenda kazi wakati tunakwenda kutafuta uso wa Mungu.
And in our lives, as Christians, the Holy Spirit manifests himself when we seek for the face of God.
Wakati tunakuja kanisani, wakati tunakuja kumwomba Mungu, kumwabudu Mungu na moyo mmoja,
When we come to church, when we come to worship God with one heart and one accord,
hapo Roho wa Mungu anafanya kazi.
that's when the Holy Spirit will be able to manifest himself.
Tunaweza kuwa tuko kanisani hivi,
We can be here in church,
lakini watu ambao Mungu anahesabu wako kanisani ni wawili,
but God can count the people who are in church are only two people, and others are not in church.
wengine wapo kanisani. Ndio maana utajiuliza, kwanzia nianze ingia mkanisa,
And that's when you ask yourself, since I began coming to church, you have never felt the goodness of God.
haujajisikiaka uzuri wa Yesu Kristo, au ya experience utamu wa Yesu,
You have never experienced the sweetness of Jesus.
kwa sababu tunaingia maibada za kawaida tu.
Because we come
Sana. Na ile tu wanasema tunazoea Mungu,
Amen. And some people say we have become too familiar with God.
lakini wale ambao wanakuja kumwomba Mungu na moyo mmoja
But to those who come to worship God with one heart, they are very few.
unakuta ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo jambo inatuma tujihisi vide spirituellement.
And that thing, it causes us to feel empty.
Ukristo ni spirituellement, ni spirit.
The Christianity is you being in spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasali maibada za kawaida,
We normally come to church.
tunaenda na kuingia.
We go in and out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisali maibada za kawaida
When we come to church, we take it as normal.
ni kama tuko mka organisation.
It's kind of like we are in certain organization.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukija kanisani moyo wetu hatumwelekezi Mungu,
If we don't come to church and our heart is looking toward God,
ni kama tuko mka organisation.
it's kind of like we are in a certain organization.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakuja, tunaingia, tunatoka,
We come in and out,
lakini hakuna kile kinaendelea ndani yetu.
but there is no change taking place in our lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kile kinaendelea ndani yetu,
There is no change taking place in our lives.
hakuna kabisa.
There is nothing at all.
Ndio maana unakuta Mkristo
And that's why you find many Christians,
anakuambia kwa ajili ya ule mama mimi nahama kanisa,
he said, because of that mother, I'm moving the church.
anakuambia kwa ajili ya ule baba mimi nahama kanisa,
Because of that father, I'm moving a church.
mimi navitoka hemo, tutawaona jinsi wataendelea.
I'm giving up on that church and I see how they're going.
Ukijua Yesu uliopokea ndani ya maisha yako,
But if you know Christ that you receive in your life,
hata wakuseme je, hautatoka nafasi hiyo,
even if people will be talking about you, you will not leave.
kwa sababu unajua aliyekuokoa.
Because you know the one that redeemed you.
Ule baba yuko na kusema au kukuokoa,
That father who is gossiping about you did not save you.
ana uzima wa milele.
He has the everlasting life.
Lakini kwa sababu unajua yule ambaye uko natumikia,
Because you know the one that you are serving,
hata wakuseme namna gani,
even if they speak about you,
hata wakufukuze kanisani,
even if they say they cast you out,
utasimama utasema najua yule aliyeniokoa,
you will stand still and say, I know the one that saved me.
kwa sababu unajua mahali alipokutoa,
Because you know where he took you from.
kwa sababu unajua kitu ambacho kinaendelea ndani ya nafsi yako.
Because you know what is happening within you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisikia watu wanakuambia mimi naacha vitu vya Mungu juu ya wale watu walinisema,
If you hear people saying, they say, I'm living the things of God because these people are talking about me.
ni kwa sababu wana usingizi wa kiroho,
Because they are asleep spiritually.
kwa sababu ndani ya maisha yao ya kiroho kuna utupu,
Because there's emptiness in their spiritual life.
kwa sababu kuna vitu visha domine spirituellement yao.
Because there are things that are dominant within their lives.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wanaleta hiyo masababu,
Amen. And that's why they bring those excuses.
wanaleta ile masababu, anakuambia hivi na vile, anakuambia mimi navitoka.
They bring those excuses. They will tell you this and that. They say, I'm living this thing.
Wakristo wengi wanachaka kumtumikia Mungu juu walikuwazika,
Most people, they leave the church because they have been offended.
kwa sababu walisikia haya na yale.
Because they listen to this and that.
Unasikia Mkristo mzima juu wanamsema tu kidogo anaviacha.
You hear a Christian, they speak about him just a little bit, and he gets offended.
Unaviachia nani?
What are you living it to?
Utaviacha usiviache, kazi yako Mungu atabaki kuwa Mungu, na wale wanaomtegemea wataendelea kumtegemea.
You will do the ministry or live it. God will still God. And those who believe in him will continue to believe in him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya yanatuma tunabomoka.
This makes us get apart.
Tunabomoka sababu wandugu, Roho wa Mungu akikutenda kazi ndani yetu,
If the Holy Spirit truly works within you,
kuna gisi tutakuwa nafanya mambo na sio sisi peke tutashangaa.
that is how we will do things, and us ourselves will be amazed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho wa Mungu hatakaki matengano.
The Holy Spirit does not like separation.
Roho wa Mungu anataka umoja.
The Holy Spirit wants us to unify.
Ukijitenga, yani unakataa Roho wa Mungu.
When you put yourself on the side, it's kind of like you denying the Holy Spirit.
Kwa sababu Yesu alisisitiza wanafunzi wake,
Because Jesus told his disciples,
muwe pamoja.
he emphasized to them that you should be one, you should Be together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unajitenga na wenzako,
When you set yourself aside,
wakati unachukia mwenzako, juu mwenzako alikukwaza,
when you hate upon your brother, because your brother has offended you,
juu ulikwazika, hiyo ni kitu kibaya ambacho kinaharibu roho.
because you have been offended, that's the things that destroy the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho wa Mungu ana manifeste roho ambayo inashirikiana na wengine, roho ambayo inakumbatia wengine.
The Holy Spirit loves a person that is very welcoming.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapana kukumbatia ya unafiki.
Not to welcome people with hypocrisy.
Unafiki umetusumbua sana kama kanisa.
Hypocrisy has troubled the church.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hakuna kitu ambacho kinaendelea ndani yetu.
Amen. And that is why there's no progress in our churches and our lives.
Tukiachilia mioyo yetu kupokea, tukiachilia mioyo yetu kuungana na wengine kutoka ndani ya nafsi zetu,
If we let our hearts unite with other people,
unaacha vile vyote walikufanyisiaka mubaya, unaacha, unafungua nafsi yako.
you put aside all the bad things that people has done to you and you open up your heart.
Hata kama mtu alikufanyizia nini, unafungua nafsi yako.
It doesn't matter what people has done to you, but you open your heart.
Hata kama mtu anakufanyizia mambo mabaya, unafuatilia nafsi yako.
Even people has done evil to you, but you release them.
Unaona kuwa Roho wa Mungu anafanya kazi.
And you see the Holy Ghost manifesting himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaona Roho wa Mungu atafanya kazi.
You see the Holy Spirit manifesting himself.
Na wakati sisi wa Kristo,
And as Christians,
wakati tunaishi maisha yetu,
when we live our lives,
tunaishi maisha ya kujificha sana.
we live a life of hiding.
Tunaishi maisha ya kutenda mambo gizani.
We live the life to do things in secret.
Hayo mambo yanatuharibu sana,
And those things destroy us.
kwa sababu Roho wa Mungu hawezi kutenda kazi
Because the Holy Spirit, he cannot manifest himself
mahali ambapo unajificha.
to the place where you hide yourself.
Ni nini tunafanyaka gizani?
What do we do in a secret place?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zambi za kujificha,
The secret sins.
zambi ambazo unazifanya we mwenyewe,
The sins that you do in your secret place.
sisi hatutaziona, lakini zinaharibu kitu kikubwa ndani yako.
We're not going to see them. But they are destroying something great within you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi hata tukione tusikione, hatutakupa kitu, hatuna uzima wa milele.
Even if we see it or we don't see it, there's nothing that will give to you.
Lakini aliye ndani yetu
But the one that is in you, he is the one that has everlasting life.
ndiye ana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunafichika wanadamu, lakini tunasahau kuwa aliye ndani yetu
We hide from people, but we forget. But the one who is within us,
anatutizama kila mara.
he looks upon us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliye ndani yetu anatutizama kila mara.
The one who is within us watches over us at all times.
Tusome mbio mbio Waebrania 4:12.
Let's read the book of Hebrews.
Hebrews 4:12.
Hebrews chapter 4, verse 12.
Waibrania 4:12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna Wakristo wanapuuzia maneno ya Mungu.
There's Christians who ignore the things of God
Kwa maana neno la Mungu yu hai.
because the word of God is kind of like a life.
Uzima tunaupata kupitia neno la Mungu.
We receive life through the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ambazo zinapuuzia maneno ya Mungu
This the heart that ignores the word of God,
hazina uhai.
they don't have life.
Kwa maana uhai tunaupata katika neno la Mungu.
Because we receive life through the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wanapuuzia maneno ya Mungu.
Amen. There's people who ignore the word of God.
Kuna watu wengine ukimwangalia simu yake yeye ni mavideo kila saa.
There's other people, if you look in their phones, they're just videos.
Kwa maana hawana muda hata wa kusikia maneno ya Mungu.
They don't even have time to hear the word of God.
Kuna wengine wako wanasema, si huyu bwana amalize mbio atoke.
And there's some people who are here saying, Guy finishing early so we can leave this place.
Kuna wengine wako nasema huyu bwana anakawiaka.
Why does Brother Bonfils take time every day?
Kuna wengine wanasema huyu bwana anajionaka.
Why this person, they look upon themselves?
Kuna wengine wanajiuliza huyu bwana yuko munini, tunachelewa.
What is this guy doing? We are getting late.
Kuna wengine kunaangalia muda 1 minute, 2 minutes, 3 minutes.
And there's others who are looking at the time.
Kisha anaonesha kwa ile saa anasema wow, wanamaliza.
It's when they do this, they are finishing.
Kwa sababu ndani yetu kuna utupu. Tunapuuzia maneno ya Mungu.
Because within us there's emptiness and we ignore the word of God.
Tunasahau kupitia ile neno la Mungu ndio kuna uzima.
And we forgot through the word of God there's life.
Kupitia ile neno la Mungu ndio Roho wa Mungu anajimanifeste ndani yetu.
Through the word of God, that's where the Holy Ghost manifests himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine maneno ya Mungu ni upuuzi kwao.
There's other people, the word of God is nothing to them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una mtu kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu ayasikia neno la Mungu.
You see some people from Monday to Sunday, they haven't heard the word of God.
Anakuja tu leo lakini ashaanza ona kama ni binamkera.
They will come just today and they will see these things are so boring.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutawezaje kububudisha Roho wa Mungu ajimanifeste ndani yetu?
How are we going to make the Holy Spirit to manifest himself?
Kwa maana tumesikia neno la, tumesikia jinsi msomaji alisoma.
As we have heard,
Jambo la kwanza mpendwa,
the first things, brethren,
tuweze kuzingatia neno la Mungu.
we must first obey the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuweze kuizingatia neno la Mungu.
We must first obey the word of God.
Kwa maana katika ile neno hapo ndipo tutapata uhai.
Because through that word, that's why we are going to receive life.
Katika neno hapo ndipo tutapata uzima.
Through the word, that's why we're going to receive life.
Hii Biblia yote mzima yote ilikuwa inamzungumzia Yesu.
All these scriptures is all speaking about Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo
From Genesis to Revelation,
yote ilikuwa inamzungumzia aliye ndani yetu.
it's all talking about the one that is within us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ndipo kuna uzima.
And that's what is life.
Agano la Kale lilikuwa likimtambulisha Yesu kwetu sisi.
The Old Testament was introducing Jesus Christ to us.
Agano Jipya likia kukamilisha huyu Yesu.
And the New Testament, he came to fulfill all the things that were spoken by the Old Testament.
Kuzingatia neno la Mungu sio tu kuisikia.
To obey the word of God is not just listening to it.
Tunaweza kusikia neno la Mungu lakini hatuizingatii.
We can listen to the word, but we are not able to obey it.
Kuna watu wengine hawana kiu ya kusikia neno la Mungu.
There's other people that don't have that desire to hear the word of God.
Lakini kama Roho wa Mungu anafanya kazi ndani yetu,
But if the Holy Spirit manifests himself within us,
utakuwa unasikia butamu kusikia neno la Mungu.
you will always feel that tenderness and the sweetness to hear the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuzingatie neno la Mungu.
To obey the word of God.
Kuzingatia neno la Mungu ni kutembea sawa sawa na ile neno.
To obey the word of God is to work according to the word of God.
Unasikia neno, unaitafakari ile neno, kwa sababu unapaswa kutafakari kila neno.
You hear the word and you meditate upon the word. Because you must meditate for each word.
Sio kila neno inatoka kwa Mungu.
It's not every word that comes from God.
Kuna neno inatoka kwa mwovu Ibilisi.
There is some words that come from the enemy.
Unasikia neno, unaitafakari, unaiwazia, unaacha Roho wa Mungu anakuelewesha.
You hear the word, you meditate upon it, you think upon it. You let the Holy Spirit explain to you.
Ukiona kabisa ile neno linatoka kwa Mungu, unaitembelea, unaizingatia.
If you see that word coming from God, and you work accordingly.
Sikwambii kila neno unasikia huwa unaizingatia,
I'm not telling you to hear every word and obey it.
kwa maana kuna maneno mengi sana hayatoki kwa Mungu.
Because there's more words that don't come from God.
Kwa maana shetani naye ana neno lake
Because Satan also has his word
la kupoteza watu katika ufalme wa Mungu.
to come and confuse people in the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuweze kuzingatia neno la Mungu.
Let us be able to obey the word of God.
Lakini Wakristo wengi tunashindwaka kutafakari maneno ya Mungu.
But most Christians, we are not able to meditate upon the word of God.
Unaona Mkristo aliyeokoka anaposikia neno anaikalaka kwake hata 20 minutes kuna itafakari neno la Mungu.
You see, a Christian who is served, who can hear the word, they sit down at least for 20 minutes and think upon it.
Lakini sio wengine tukisikia tu tumshifte pa inaishia pale.
But most of us, we just hear the word and we don't pay attention to it.
Kama kuna watu walipotea sana, kwa maana wanaposikia neno la Mungu hawaitafakari.
If there's people who are lost, because when they hear the word of God, they don't ponder upon that word.
Kwa sababu kutafakari neno la Mungu, Roho wa Mungu anaanza kuzungumza na wewe kupitia ile neno.
Because when you ponder upon that word, the Holy Spirit starts ministering to you.
Na kama ni neno ya kutoka kuzimu, unaikemea kwa jina la Yesu.
And if Word from the heavens, you rebuke it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika maisha yetu wapendwa,
And in our lives, brethren,
tuwe tunafikiria mambo ya kimungu.
we must think upon the things of God.
Tuwe mawazo yetu, akili yetu tuifikirie Mungu.
We must think upon the godly stuff.
Tuache Mungu atawale akili yetu.
To let the Holy Spirit and God to overtake our mind.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika akili yetu kuna vita vikubwa sana.
In our lives, there is a great war that is happening.
Mwili inahitaji.
The flesh is demanding.
Shetani analeta vita vikubwa sana.
And the enemy brings a lot of things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaacha Mungu atawale akili zetu.
To let God occupy our mind.
Je, mimi na wewe tunakuwa tunafikiria mambo ya mbingu?
Do we think upon the godly thing?
Unakuta mtu mafikiri yake haiko hata kuhusisha vitu vya Mungu.
You find people, their thoughts is not of the things of God.
Lakini kuna mtu ambaye Roho wa Mungu yuko anafanya kazi.
But there's a person who the Holy Spirit is ministering within them.
Hata kuwe kazini anafikiria mambo ya mbingu.
Even when they are at work, they are thinking upon the things of God.
Hata kuwe anatembeza gari yuko anafikiria mambo ya mbingu.
Even when we are driving, they are thinking upon the things of God.
Unakuta mtu yuko kazini, iko naimba ndani ya moyo wake.
You find people, they are at work, but they are singing the Psalms and hymns.
Unakuta mtu mahali alipo, yeye anazungumzia tu mambo ya mbingu.
You find people what they are, the only thing they speak about is about the things of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tufikirie mambo yaliyo juu.
Let us meditate upon the things of above.
Tukijiangalia katika masaa 24, ni masaa mangapi tunakuwa nafikiria mambo ya mbingu?
If we take 24 hours, how many hours do we take to think upon the things of above?
Mpendwa, kufikiria mambo ya mbingu hayawezi kusababisha usifanye kazi zako za mikono hapana.
Brethren, to think upon the things of God does not mean you should leave your work.
Haziwezi kusababisha usifanye maproje zako hapana.
That cannot stop you from doing a project.
Haziwezi kusababisha ushinde kufanya biashara yako hapana.
That cannot stop you from doing your work.
Haziwezi kusababisha ushinde kulisha familia yako.
That cannot stop you from feeding your family.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mawazo yetu tukiyapatia Mungu ayatawale.
But if we let the God to be first in our life,
Kwa sababu mawazo yetu yakikuwa mbingu,
because if our thoughts are above, we manifest the good things.
tutaonesha matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana mawazo yetu yakikuwa mawazo ya mwovu ibilisi,
If our thought is of the enemy,
tutaonesha njia mbaya.
we manifest the bad, bad thing.
Mtu kufanya dhambi inaanza kwa mawazo.
A person to sin starts from within.
Mawazo anaanza kuwaza kitu kibaya.
They start thinking about bad things.
Anaanza kuwaza nende niibe ile gari.
They start thinking, let me go and steal that car.
Bwana Yesu asifiwe sana. So akianza kuwaza vile, yale mawazo yakidomine, yakimdomine,
Amen. And when they start thinking like that, and when that thought overshadow his mind,
anachukua maamuzi ya kwenda kufanya kile kitu kibaya.
and that's when they take the decision to go and do what they've been thinking about.
Lakini wakati Roho wa Mungu anatenda kazi ndani yetu,
But when the Holy Spirit does the work within us,
yale mawazo yakitaka kukuatakia, unasema kwa jina la Yesu.
when that word comes to you, you rebuke it.
Kwa jina la Yesu siwezi tukana ndugu yangu.
You rebuke it.
Kwa jina la Yesu siwezi iba.
You say, in Jesus' name I cannot steal.
Kwa jina la Yesu siwezi kunywa pombe.
You say, in Jesus' name I cannot drink.
Kwa sababu Roho wa Mungu ametawala ndani yetu.
Because the Holy Spirit ministers to us at all time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda kumaliza.
We're going to finish.
Neno la Mungu.
The Word of God.
Neno la Mungu tulisema kuwa ina uzima.
We say that the Word of God has life.
Lakini kuna kibarua
But there is a duty.
kuichunga neno la Mungu sasa.
There is a work to protect the Word.
Kuchunga ile uzima.
To protect the Word.
Hii neno nasikia leo kuichunga.
This word that you hear, you must protect it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, tukichunga neno la Mungu
Brethren, if we protect the Word of God,
hatutajisikia utupu ndani yetu.
we're not going to feel that emptiness within us.
Kwa maana katika neno la Mungu hapo ndipo kuna uzima.
Because through the Word of God, that's where there's life.
Tatizo kubwa sisi wa Kristo tunashindwaka kuchunga neno la Mungu.
The great trouble as Christians we have today is that we are not able to protect the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utakuta mtu leo anasimama vizuri,
Amen. That's why you find a person is standing firm today, and tomorrow they are falling.
kidogo anaanguka. Anasimama anaanguka.
They are standing, falling, standing, falling, standing, falling, standing, falling.
Anasimama anaanguka. Anasimama anaanguka. Anasimama anaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajiuliza kuku nini?
And you ask yourself, what is going on?
Kuchunga Neno la Mungu.
To protect the word of God.
Je, mimi na wewe tunachunga neno la Mungu?
You and I, do we protect the word?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulisema kuwa
We said that
mahali ambapo kuna chuki, mahali ambapo kuna wivu, mahali ambapo kuna nia mbaya juu ya jirani yako,
where there is hate, where there is jealousy, where there's evil thought for your brother,
hapapatanaki na Roho wa Mungu.
they cannot, they, does not, they contradict each other.
Roho wa Mungu hawezi kujimanifeste mahali kama hapo.
The Holy Spirit cannot manifest himself for such a person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuishi maisha ya kuachilia yote.
We must live a life to release everything.
Tuwe na moyo wa kusamehe.
To have a heart that forgives.
Tuwe na moyo wakati unakosea mwenzako
To have the heart that when someone does wrong to you and you ask them for forgiveness,
unamuomba msamaha. Tutaona Roho wa Mungu atajimanifeste.
we'll see the Holy Spirit manifesting himself.
Tutasikia utamu wa Yesu Kristo.
We'll feel the sweetness of God.
Na wakati tutasikia utamu wa Yesu,
And when we taste the sweetness of God,
kwa maana Yesu ni asali kubwa sana,
because Jesus Christ is the sweetness,
tukianza kuilamba hiyo asali
when we start licking that sweetness, we're not going to live it at all.
hatutaiachilia kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chuki, nia mbaya ni vitu ambavyo havipatani na Roho wa Mungu.
Hurt and jealousy does not go accordingly to Jesus, with the Holy Spirit.
Lakini sisi Wakristo tunaishi na machuki, tunaishi na mafitina, tunaishi na mambo kama hayo.
But as Christians, we live with jealousy and hate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuta mambo ambayo alikufanyiziaka mu 1995 mpaka leo ungali yaachilia.
You find the thing that was done in 1995, up to today, they're still dominating your heart.
Yale mania mbaya, yale machuki, tunashinda kusamehe, tunashindwa kuomba misamaha wakati tunakosea.
We are not able to ask for forgiveness when we sin against a brother.
Yanapiganisha na Roho wa Mungu.
And those that contradict the Holy Spirit.
Roho wa Mungu ndani yetu amefunikwa nayo mambo.
The Holy Spirit has been overshadowed with those things.
Na ile maspiriti ndio yanafanya kazi.
And those other evil spirits, they're the one manifesting themselves.
Na ndio yenyewe yanatuletea uvivu mambo ya Mungu.
And that's what brings our boldness into the...
Na ndio maana hatujihisi hata kumuomba Mungu.
and that's what we can't even feel to worship or praise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, tuwe na moyo wa kusamehe na kuomba misamaha wengine tuliokosea.
Brethren, let us have that heart to forgive others.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuachilie hayo yote.
To release all those things.
Tuachilie hayo yote kabisa.
To release all these things.
Na katika maisha yetu mpendwa,
And also in our lives, brethren,
tunakujaka kanisani tunakiri dhambi kila siku.
we come to church and repent.
Lakini kuna dhambi hatuwaki tunakiri.
But there's some sins that we don't repent.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna dhambi wanaita dhambi ya asilia.
There is a sin that is called a secret sin.
Hii dhambi kama hauyaifanya hauwezi kusinzia.
If you have never done this sin, you cannot fall asleep.
Na hii ni dhambi ambayo tunaifanyaka mugiza watu wote.
And this is a secret sin.
Na kuna wakati mtu kama uyafanya kitu kama tuseme kwa mfano, kama uyafanya hiyo dhambi unajisikiaka tu kama una amani.
And there's some people, they feel like if they haven't done that sin, they are not happy.
Hiyo ni dhambi ishakuwa mwasili yako.
And that sin has become a part of you.
Manake ni dhambi ishaotesha mbegu, ishaotesha, ishazaa na watoto.
It's that that sin has already had the offspring.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake hauwezi kulala, haujisikiaki amani.
Like you can't sleep without doing that secret sin.
Hizo ni dhambi tunashindwaka kukiri.
And that's the sin that we are not able to repent.
Ndio utasikia msimamizi, tuombe msamaha, tuombe msamaha.
You hear a moderator is here praying, let's forgive, let's forgiveness.
Mungu tusamee, Mungu tusamee, tunamaliza.
He said, God forgive us, forgive us, we finish.
Tunaendelea, tunaendelea.
We'll continue and continue.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Lakini pale kuna vitu ambavyo vinajificha.
But there's things that have been hiding themselves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuweze kukiri makosa yote.
Let us repent all the sins.
Tuweze kukiri kabisa, tutoke katika yale mazambi ya sirini.
Let us repent those secret sins.
Mimi na wewe tukihitaji msaada, tutafute watumishi watatuombea.
If you and I need help, let's find the pastor here to pray over us.
Tuko hapa na wababa wa imani, usisikie haya, njoo ueleze.
We have our spiritual fathers here. Come and let's tell them.
Njoo zungumza, baba, mimi kuna kitu kinanisumbuaka Nishaka jitahidi yangu yote vinashindikana,
And say, Father, there's something that troubles me, and I've tried, I've tried, but I'm not able to give up this thing.
nisaidie.
Please help me.
Usisikie hakuna mtu atakutoa nje.
You should not fear, because there's no one who will catch you outside.
Ndio maana tuko na mchungaji hapa
And that is why we have a pastor here to help us with these things.
kutusaidia hayo mambo. Kuna mambo mengine ushakajitahidi lakini hayakuachilii.
There's these things that you have tried to give up, but you are not able to.
Jitoe, njoo
You must give yourself and come
ili tujiweke huru kwa Mungu.
so we can be free in God's sight.
Kwa yale hayo mambo yanatufunga tusione utamu wa Yesu.
And these things have a stronghold upon us.
Hayo mambo yanatufunga minyororo tusione uzuri wa kuitwa Mkristo.
These things have become like a stronghold.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njoo kabisa.
Come.
Ukiona yanashindikana, njoo tafuta.
When you see it's hard for you to give up, come see the pastor.
Wazee watakusaidia kwa maombi.
The pastor will help you with prayer.
Wazee watakusaidia kwa neno.
The pastor will help you with the word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ndani ya roho zetu kuna utupu,
If within us there is emptiness,
vitu tutakuwa tuko nafanya ni bure tu.
everything that we'll be doing is in vain.
Na tutaendelea kukamata mambo ya kanisa kama ni vitu vya kwenda na kutoka, ni vitu tu vya kawaida, ni vitu vya vile tu.
And we'll take our spiritual life as normal thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa,
Brethren,
mchungaji atakuja kutuombea Mungu.
our pastor is coming to pray over us.
Naomba mimi na wewe tujifikirie.
I want you and I to think.
Naomba mimi na wewe tuweze kujifikiria ndani yetu.
I want you and I to think,
Naomba tujifikirie.
to criticize ourselves.
Waimbaji watatuimbia ile nyimbo.
And the singers will sing the same song that we sang.
Wakati watakuwa wakiimba nyimbo, tuweze kutafakari maisha yetu.
And while they'll be singing, and let us think upon our lives.
Je, kweli Roho wa Mungu anatenda kazi ndani yetu?
Surely does the Holy Spirit work within us?
Je, tunajihisi je kumtumikia Mungu?
How do we feel serving God?
Tunajihisi utupu tu ndani yetu?
Do we feel emptiness within us?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende kutafakari.
Let us try to ponder on this.
Twende kujiuliza mpendwa.
Let us think on these things.
Je, tuko ngambo gani?
Which side are we on?
Je, kweli kabisa Roho wa Mungu anafanya kazi?
Surely does the Holy Spirit minister himself?
Kama anafanya kazi ndani yetu, kwa nini tunafanya mambo kutokujua?
And if he truly works within us, why do we do things not accordingly?
Mpendwa, mimi na wewe tutafakari maisha yetu.
Let us think, brethren.
Tukumbuke kuwa Mungu anatuona. Kama uko mahali hapa unahitaji msaada ya watumishi wa Mungu, simama mpendwa, ili upate msaada. Kama uko mahali hapa mpendwa, simama, watumishi wa Mungu wakusaidie. Kwa neema ya Mungu tunaweza kusimama sote. Mchungaji atuweke mikononi mwa Mungu. Kwa heshima zetu tunaweza kusimama. Tutaalika mchungaji wetu aweze kutuweka mikononi mwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu akasema na wewe,
If the Holy Spirit has spoken to you,
usifunge moyo wako uwe mgumu sana.
you should not harden your heart.
Kuna vitu ambavyo vimetawala moyo wako.
There's the things that are troubling your heart.
Kuna vitu ambavyo vimetawala roho ndani ya maisha yako.
There's the things that are first priority in your life.
Neno la Mungu likakuja, halikuja kwa bure.
If the word of God comes, does not come in vain.
Angalia katika maisha yako, unaomba mara ngapi kwa siku?
Look in your life. How many times do you pray in a day?
Mara ngapi unatumia simu yako?
How many times do you use your phone?
Wakati unakaa nyumbani, nini ambayo inatawala moyo wako?
When you sit at home, what are the things that occupy your heart?
Wakati uko kazini, nini ambayo inatawala moyo wako?
When you are at work, what occupies your heart?
Inawezekana roho hana nafasi, ndio maana umekuwa hivi.
It could be possible the Holy Spirit does not have a place. And that's why you are like this.
Ukakuwa na wandugu zako, hauna na muda wa kuzungumza nao kwa neno la Mungu.
If you are with your friends, you don't have a time to speak with them on the Word of God.
Mara ngapi ambao wakati uko na marafiki zako mnazungumzia nini?
How many times when you have your brothers, your friends, what do you speak about?
Kuna mambo ambayo imejaa ndani yako, ndio maana roho anakosa ya kufanya kazi.
There could be things that could build you. And that's why the Holy Spirit does not have a place.
Na kuomba kanisa lote nzima tusimame,
Let's all please stand.
kanisa lote nzima tusimama, wapendwa.
Let's all please stand.
Nataka nikuulize swali moja.
I want to ask you one question.
Tangu siku ya kwanza hadi siku ya posho,
Since Monday to Saturday,
mara ngapi umewazia kazi ya Mungu?
how many times did you think about the things of God?
Mara ngapi umewazia upendo wa Bwana?
How many times did you think about the things of God?
Amen.
Amen.
Neno la Mungu likakuja, usiwe mwenye kufunga moyo wako.
If the word of God comes, you should not harden your heart.
Mara ngapi ambao umemtangaza Yesu?
How many times did you proclaim the word?
Inawezekana katika moyo wako unatamani utajiri.
It could be possible that in your heart, you want richness. You want to be rich.
Hiyo utajiri ndio unatawala maisha yako.
And that richness, that desire to be rich, that's what occupies your mind.
Ndani ya moyo wako unahitaji kujulikana zaidi sana na wengine, kwa sababu Roho wa Mungu ana kazi.
Within your heart. You want to be famous because the Holy Spirit does not have a place in your life.
Tunaenda kuombe Mungu na kusi, ndugu yangu, usiwe unafunga moyo wako.
We're going to pray. I beg you, brethren, you should not hide in your heart.
Najua huyo Mungu anatujua, najua huyo Mungu anatuona.
I know this God knows us. I know this God sees us.
Hakuna lile linaweza kujificha mbele za Mungu.
There is nothing that you can hide before him.
Mungu akasema kwa neno lake, ana sababu.
When God says something, he has a reason.
Tunaenda kuombe Mungu.
We're going to pray.
Nimekuuliza ndugu yangu, angalia moyo wako, nini ambayo inatawala moyo wako katika maisha yako?
Look what occupies your heart.
Mhubiri amesema neno moja, kama roho iko ndani mwetu hatuweza kuyaona yale ambayo tumeyaona.
The preacher said the word. He said, if the Holy Spirit is within us, we cannot see what we are seeing.
Nataka mpendwa, Mungu apinga sema na wewe magharibi ya leo.
I want you, brethren, God to speak with you.
Funga macho yako.
Please close your eyes.
Kabla mimi sijakuombea, nataka Roho akusaidie kujitambua.
Before I even pray for you, I want the Holy Spirit to make you understand yourself.
Roho wa Mungu akusaidie, anisaidie kujitambua.
The Holy Spirit to help you and I to understand ourselves.
Kila mara unaingia kanisani kama kawaida,
Every time you come in church as normal,
Roho ana kazi ndani mwako.
the Holy Spirit does not have a work in your life.
Tunaenda kumwombe Mungu.
We're going to pray.
Mwambie Mungu magharibi ya leo, nataka uwe msaada kwangu.
Tell God this afternoon, I want you to be a help.
Mwambie Mungu aondoe yale yote inajaa moyo wako.
Tell God, I remove all the things that fills my heart.
Mwambie Mungu ya kwamba siku ya leo nachukua decision ili Roho wako atawale maisha yangu, ili Roho wako asema nami, iwe usiku iwe mchana, Roho wa Mungu asema nami.
Tell God that today I take a decision so that your Holy Spirit to occupy my life. So the Holy Spirit can speak to me. Today or night, the Holy Spirit to speak with me.
Karibu sisi wote kwa maombi.
Let's all pray.
Karibu, karibu sisi wote kwa maombi.
Father, in the name of Jesus, boys, Father, look on us, oh God.
Nimekusihi sana, omba, omba mahali ambapo upo.
Look how
Kuna vitu ambavyo vinatawala maisha yako.
look the things that have occupied our life, oh God.
Maisha ya dunia inatawala maisha yako.
The things of this world, oh God, how they have occupied our lives, oh God.
Yes. Asante Bwana.
They trouble us day and night, oh God. Now we have come to a point where, oh God, we don't even have a time for you, oh God.
Asante Mungu wa mbingu zote. Asante wewe Adonai.
We don't have even time for quiet time, oh God.
Asante mfalme wa falme.
Father, help us, oh God. Help us, oh God.
Asante Bwana.
Let your Holy Spirit, oh God, to be the first, oh God, as your Word instructs us, oh God, to make you to be first in our lives, oh God. Father, help us, help us, oh God. Help us, oh God.
Tulie kwenye upo.
Stand still while you are.
Najua Roho wa Mungu anaenda kusema na wewe magharibi ya leo.
I know the Holy Spirit is going to speak with you.
Yeye Mungu wetu ni mwaminifu katika uwezo na utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Baba, tuko mbele za uso wako, tuko utupu mbele zako Mungu, kwa sababu hakuna lile ambalo linaweza kujificha. Najua ya kwamba kurudi kwako ni karibu Yesu, unakuja kulichukua kanisa lako Kristo. Asante kwa neno lako Mungu wa milele. Tizama mioyo yetu imejaa fitina ya dunia. Tizama mioyo yetu imejaa maisha ya dunia Yesu. Tuko okoe kanisa lako magharibi ya leo. Unajaa uwezo na mamlaka. Kwa yale uwezo na mamlaka umeweka kwetu Yesu, nimekemea haya yote ambayo inasumbua watu wako katika mkutano kama huu. Haya yote ambayo ni tamaa ya dunia yenye kushambulia kanisa lako Bwana, na yakemea iondoke kwa jina la Yesu Kristo, yende ikawatoke kwa jina lako Yesu Kristo. Nakemea haya yote ambayo inatawala watu wako, haya yote ambayo inazuia Roho wako kuyafanya kazi ndani ya maisha yetu, kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu. Baba, nenda kuiamuru iondoke, iachilie kanisa la Bwana kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu. Baba, nakemea haya yote ambayo ni mipango ya kuzimu yenye kutawala mioyo yetu, yenye kututoa katika mapenzi yako Bwana, kwa jina la Yesu, yende kaondoke ndani ya kanisa lako kwa jina la Yesu. Baba, nayakemea yale yote ambayo imesumbua maisha walio wako Bwana, ishinde kwa jina la Yesu. Roho Bwana itawale kanisa lako magharibi ya leo. Roho uwezo, taifa hili ni lako, wewe ukawatawale magharibi ya leo kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baba, tuko hapo, acha Roho yako Mungu anende pamoja nasi. Asante Mungu wa milele, asante Bwana wa mabwana, asante Elohim, asante wewe Jehova Nisi, asante wewe ni Alfa na Omega, asante wewe ni Mungu wa ushindi, kwa sababu wewe ni mwema. Kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba hivi. Amen. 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 Tunaenda kuombea wale ambao wametoa sehemu ya kumi wakaribia hapa mbele.